Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Wakati ule wakasimama mkutano wote, wakuu wa makuhani na waandishi, wakampeleka Yesu kwa Pilato. Wakaanza kumshitaki wakisema, Pilato akamuuliza akisema,
Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Akajibu akamwambia.
Wewe wasema.
Pilato akawaambia wakuu wa makuhani na makutano,
Sioni neno lililo ovu katika mtu huyu.
nao walikaza sana wakisema, Pilato aliposikia hayo, aliuliza kama huyu ni mtu wa Galilaya. Na alipopata habari ya kuwa yu chini ya mamlaka ya Herode, alimpeleka kwa Herode, kwa kuwa yeye naye alikuwapo Yerusalemu siku zile. Na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake, akitaraji kuona ishara iliyofanywa na yeye. Akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu lolote. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakamshitaki kwa nguvu sana. Basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. Basi siku ile ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao. Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa na watu, akawaambia,
Mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba Tosha watu, nami nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshitaki, wala hata Herode, kwa maana mmemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilotenda lipasalo kufa. Kwa hiyo nitamrudi, kisha nitamfungua.
Maana ilimlazimu kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu. Wakapiga kelele wote wakisema, naye ni mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini na kwa uuaji. Basi Pilato alisema nao mara ya pili, kwa vile alivyotaka kumfungua Yesu. Lakini wakapiga kelele wakisema, akawaambia mara ya tatu.
Kwa sababu gani huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikiisha kumrudi nitamfungua.
Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Sauti zao zikashinda. Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike. Akamfungua yule aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina na uuaji, yule aliyemtaka. Akamtoa Yesu wamfanyie watakavyo. Na walipokuwa wakimwondoa, walimkamata mtu mmoja, Simoni Mkirene, aliyekuwa ametoka shamba. Wakamtwika msalaba uchukue nyuma yake Yesu. Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema,
Enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu?
Wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema,
Baba, uwasamehe, kwa kuwa hawajui watendalo.
wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mizaha wakisema, wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema, na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema,
Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi.
lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema,
Wewe humwogopi hata Mungu, nawe ukatika hukumu iyo hiyo.
Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tulivyostahili kwa matendo yetu. Bali huyu hakutenda lolote lisilofaa.
Kisha akasema,
Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Yesu akamwambia,
Amini nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu, akasema,
Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akisema,
Hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki.
Na makutano yote ya watu waliokuwa wamekutanika kutazama mambo hayo, walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao wakijipiga-piga vifua. Na wote waliojuana naye na wale wanawake walioandamana naye toka Galilaya wakasimama kwa mbali wakitazama mambo hayo.
Neno la